Good my people, my name is Ricky Kisalala San. Welcome again on your best number one YouTube channel, Rick Media. Nikukumbusha tu kwa wewe ambaye hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, unaweza kufanya hivyo sasa. Una subscribe alafu kisha una turn on notification ili mtu wa kwanza kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Today kwenye entertainment tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2018 tuna story ya Petiman Wakuache ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Rooftop Entertainment ambayo inahusika na usimamizi wa wasanii kama Country Boy yuko chini ya management hiyo, lakini pia hata Moni Centrozone yuko katika management hiyo. Kuna picha ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo zikimuonesha jamaa huyo akiwa anafunga ndoa, japokuwa mwanamke haonekani, lakini ni picha ambayo inaonekana kwamba jamaa yupo kwenye tukio la kufunga ndoa na alikuwa anafunga ndoa na mwanamke fulani ambaye mpaka sasa hivi imekuwa kwenye mabano, hajulikani kwamba ni nani mwanamke ambaye alikuwa anafunga naye ndoa siku ya jana tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2018. Petiman ameweza kuweka picha hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika neno tu la alhamdulillah. So inaonyesha kwamba anashukuru Mungu kwa kile kitu ambacho kimetokea. Watu hawafahamu ni nani ambaye amefunga naye ndoa Petiman Wakuache mpaka sasa hivi. Tunafahamu kwamba Petiman Wakuache ameshakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na dada Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Esma, na wamepata mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Taraji. So wawili hao waliachana na finally kabisa siku ya jana tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2018 Petiman amefunga ndoa na mwanamke mwingine. Kumekuwa kuna assumption nyingi sana. Kuna watu wanaamini kwamba Petiman Wakuache amefunga ndoa na yule mrembo kutoka nchini Rwanda ambaye wiki kadhaa kumekuwa kuna voice notes ambazo zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, akisikika huyo mrembo akiongea na Petiman Wakuache akiongea maneno fulani ya kimahaba. So watu wanahisi kwamba kunawezekana kwamba Petiman amefunga ndoa na Mnyarwanda huyo, lakini pia kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba Petiman amefunga ndoa na mtoto wa Gardner G Abash ambaye ni mtangazaji wa Clouds FM kupitia kipindi cha Jazz anayefahamika kwa jina la Malkia Karen. So mpaka sasa hivi haijafahamika kwamba ni nani haswa ambaye amefunga ndoa na Petiman Wakuache, lakini uthibitisho tu ni kwamba Petiman Wakuache amefunga ndoa siku ya jana tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2018 na ameachana rasmi kabisa na dada wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Esma Platnumz. Unajua Esma na Petiman Wakuache wamekuwa wakiachana mara nyingi sana, lakini unakuta wanarudiana. So sasa hivi Petiman ameweza kumove on kabisa na kuweza kufunga ndoa na mwanamke mwingine. So hii ni ishara tosha kabisa kwamba dada huyo wa Diamond Platnumz amepigwa chini rasmi na Petiman ameendelea na maisha yake na yeye mwenyewe Esma ameendelea na maisha yake. Stay with me hapa hapa kupitia channel yako pendwa ya Rick Media, tutakupa info ni nani ambaye Petiman amefunga naye ndoa. Tunamtafuta Petiman tupige naye exclusive interview aweze kutueleza kiundani. So subscribe, lakini pia usiache kuturn on notification ili tunapoweka info zetu basi zinakufikia wewe moja kwa moja. My name is Ricky Kisalala San. You can follow us Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ. Facebook tunapatikana kama Rick Media TZ.